Babu Tale ameandika hii hapa kuhusiana na msanii Founder ambaye of course aliona kipaji chake na akamtoa kule Kigoma kwenye kambi za wakimbizi, na akasema kwamba anachohitaji kwa sasa ni kumsomesha kutokana tu na kipaji chake cha muziki, lakini career yake ya muziki itaendelea baada ya Founder kupata shule, au sio bana? Sasa amekuja hapa anahisi ni wakati sahihi wa kumtoa Founder sasa hivi ambapo imepita miezi 3 mara baada tu ya kupelekwa shule. So ameposti hapa video ambayo alikuwa amempeleka shule Founder akiwa na familia yake, kwa maana akiwa na mama yake, na kuandika huu hapa ujumbe mrefu kweli kweli ambao headline yake ni "Urithi wa kipande cha mkate". Anasema tunagawana mkate tulionao, sio kwa kuwa tumeshiba na kusaza, la bali kwa kuwa punje tulizozila zinaweza kutufikisha kesho na zile zilizopo mkononi zinaweza kuokoa maisha ya wengine. Mimi ni sehemu ya watu walioshikwa mkono kwa kupewa kipande cha mkate kilichomegwa kutoka kwenye sahani ya wengine hadi kufikia hapa nilipo leo. Hilo limenifanya nisiwe mgumu kushika wenzangu wenye uhitaji. Nilisema nitampeleka Founder shule na nitamsimamia katika hatua za elimu yake, kisha suala la muziki wake lifuate. Kipekee ni washukuru shule ya sekondari ya St Mary's International School kwa kumpokea, kumlea na kumsimamia kijana wetu. Huu ni mwezi wa tatu sasa yuko shuleni akiendelea kushirikiana na wenzie. Yale maisha ya unyonge ya kambi za wakimbizi yanaendelea kupungua na ameshafanya nyimbo kadhaa zipo tayari kwa kutoka. Sasa naomba semeni ipi itoke na lini ili safari yake ya muziki ianze kwa rehema za Mungu. #TheBlackGodfather. Au sio bwana? So hicho ndicho ambacho amekiandika Babu Tale. Comment ni nyingi kweli kweli, wengi wameguswa na hiki ambacho Babu Tale amekifanya. Au vipi bwana? Wewe nasema Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka, ulipotoa pazidi kuongezeka, amen. Huyu anasema Liza amekuja kupiga makofi hapa. Huyu anasema da aisee, imenitoa machozi kama Mungu azidi kukubariki, uzidi kuwasaidia vijana wengine pia. Huyu anasema Mungu mkubwa. Huyu anasema una pepo yako Tale, Mungu akupe afya na umri mrefu, walee watoto wako. Huyu anasema dogo asome awe star mkubwa. Okay, anasema Mungu akubariki. Huyu anasema ubarikiwe sana Tale Tale. Okay, wanasema kubwa sana hii Faza, au sio bwana? Huyu anasema Mungu azidi kukulinda Faza, moyo wako mweupe sana, asema tu binadamu sometimes hawana shukurani, but for wewe role model wangu kwenye umeneja na kuombea sana Mungu na wishi hata siku moja tuonane, unipe mbinu za kuwa na mimi meneja bora inshallah. Ipo tutakutana. Yeye amezungumza hivyo. Anasema Father, akamtagi Babu Tale hapa. Huyu anasema nimejikuta na furahi, Mungu aendelee kukupa moyo kama huo, ni watu wachache sana waliojaliwa. Huyu anasema the Black Godfather. Huyu anasema safi. Huyu anasema ndio maana unazidi kubarikiwa. Huyu anasema Mungu azidi kukubariki. Okay, huyu anasema kwenye hii nakupongeza sana, Mungu akuzidishie zaidi, ila nakukumbusha barabara ya Bingwa Kisaki bado hujatekeleza mbunge. Okay, sawa, yeye amezungumza hivyo au vipi bwana? So comment ni nyingi kweli kweli, wengi wakizidi ku appreciate kitu ambacho amekifanya Babu Tale kwa kumchukua Founder kumpeleka shule, lakini pia sasa anauliza ni ngoma gani itoke. Anasema love you bro Diamond Platnumz and you are all staff for what you do from your heart. Thank you baba. Akamtagi Babu Tale, anasema ubarikiwe mheshimiwa, au vipi bwana? So comment ni nyingi, nitasoma hii hapa ya mwisho. Mithali 4 mstari wa 12 nasema mshike sana elimu, usimwache ende zake. Ukiwa mdogo au katika age fulani hivi unaona elimu sio kitu, ila trust me, elimu ni moja ya nguzo kubwa kwenye maisha. Mimi niliwahi kuacha shule form 3 nikakaa mtaani almost miezi 4 na vikazi vya laki laki, yani naona ni hela nyingi, ila baadaye nikaona hizi laki laki zikakata, future yangu itakuwa wapi? Zile bajaji natamani ziwe na chapa yangu, nitamiliki kweli? Nikarudi shule, look wapi nilipo nao, au sio? So anamtagi hapa Founder akamwambia Kwa kumwambia kwamba kaza mdogo wangu Babu Tale, Mungu akuongoze bro, kuna malipo ya utu siku zote, kama sio kwako basi katika vizazi vyako. Hicho ndicho ambacho amekifanya Babu Tale, na hapa ndio ujumbe ambao ameuandika. So founder yuko shule anaendelea na masomo, lakini pia kuna tracks ambazo ameshazichora. Babu Tale anauliza hapa ngoma ipi ianze kutoka. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.